Wa anwani. Ahadi ni kama deni, mtu akitoa ahadi lazima atimize. Fadumo anampa babake ahadi ya kusoma kwa bidii ili kuhakikisha kuwa yeye na familia yao hawataishi katika maisha ya ufukara. Fadumo hatarudi nyumbani mpaka mwisho wa mwaka kwa vile pesa za kulipia nauli ya kwenda na kurudi kila muhula hazikuwepo. Baada ya kifo cha Bwana Khalif, Fadumo alijiambia kimoyomoyo angeitekeleza ahadi aliyompa babake. Licha ya masikitiko kwa gumzo za wenzake waliporudi kutoka likizoni, Fadumo aliitimiza ahadi hii. Fadumo alikubali kuolewa na Adan kwa ahadi kuwa angemsomesha yeye na nduguye wa kiume na pia wale wengine watatu wa kike wangesaidiwa. Baada ya miaka 6 ya ndoa, Fadumo alimkumbusha Adan ahadi yake ya kumruhusu kuendelea kusoma. Kwa sababu ya ahadi ya Adan kwa mkewe, wengi walimkataza Adan kuendelea kumruhusu mkewe kusoma na hata kufanya kazi. Waliona ni kama Fadumo alizurura badala ya kutunza nyumba, watoto na kumtimizia mumewe. Adan aliendelea kutimiza deni na ahadi aliyompa mkewe kwa kukataa kutekeleza amri ya mjombake. Alimtaka Adan kumkataza Fadumo asifanye kazi wala kuendelea kusoma. Hawezi kumkataa mkewe.
Kwa hivyo wakati unaeleza ufaafu, ukiambiwa ueleze ahadi ni deni, tunasema ahadi ilikuwa gani na alikuwa aje, si ndio? Unasema Fadhumo alimwahidi babake atasoma kwa bidii kuhakikisha kuwa maisha hawataishi familia hataishi maisha ya ufukara. Si hata baada ya babake kufa anarudi shule, hata baada ya kuolewa anarudi shule na anaenda college na anaanza kufunza ualimu. Pia anafanya nini? Anaingia katika ndoa ndio ndugu zake waweze kufanya nini? Kusoma. Si ndio analipia deni hivyo? Aya, ahadi si nani mwingine alimpa ahadi Adan, anampa ahadi ya kumsomesha yeye na ndugu zake wa kiume. Kumbuka Adan baadaye anasema alikuwa anafikiria alikuwa mtoto akisema hivyo, si ndio? Lakini anatimiza ile ahadi. Si anapeleka shule, anamruhusu asome licha ya watu kumwambia hivyo. Pia ahadi nyingine ni anamwahidi babake kuwa hatarudi nyumbani hadi mwisho wa muhula. Si pale hakwenda nyumbani. Hakwenda nyumbani, alienda wapi wakati wa likizo? Kwa mjomba wake. Licha ya kuwa alikuwa anasononeka. Si alikuwa anasononeka wengine wakipeana hadithi za nyumbani, lakini alitimiza ile ahadi. Ahadi nyingine ambayo tumesahau. Ahadi ni Adan alimwahidi mkewe kuwa atamsomesha na atasomesha ndugu zake. Si alifanya hivyo? Licha ya kuwa watu si walikuwa wanamwambia hata mjomba wake asiende wapi? Asimruhusu. Asimruhusu aende shule. Kwa hivyo pia hiyo ni ahadi.